Serikali imesema miongoni mwa changamoto zinazozikabili nchi zinazoendelea ni pamoja na uwepo wa bidhaa bandia au bidhaa feki, hali inayopelekea kufifisha shughuli za maendeleo na kukua kiuchumi. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Exaud Kigahe wakati akizungumza na wamiliki wa viwanda pamoja na wafanyabiashara mkoa wa Manyara, ambapo amesema bidhaa nyingi feki na bandia huwa zinatoka nje ya mipaka Tanzania na kupelekea ukwepaji wa kodi za serikali, hivyo serikali itaendelea kuwachukulia hatua. Naye mmoja wa wamiliki wa viwanda mkoa wa Manyara Bwana David Mlokozi amesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili wafanyabiashara ni pamoja na soko kuingiliwa na wazalishaji wasio rasmi, hivyo ameiomba serikali kuongeza ushirikiano kwa wawekezaji hasa wa ndani ili kuleta ushindani chanya na maendeleo nchini. Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum kundi la vijana taifa kutoka mkoa wa Manyara Sia Lamga ameiomba serikali kuendelea kuwashika mkono wafanyabiashara katika mkoa wa Manyara pamoja na wawekezaji kuendelea kuwekeza katika mkoa wa Manyara. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo, naitwa Charles Mangwe.
Bidhaa bandia au bidhaa feki, moja ya changamoto kubwa sana ambayo nchi zinazoendelea zinapata changamoto kubwa sana, na ni kitu ambacho kinafifisha juhudi ni pamoja na bidhaa feki. Na bidhaa nyingi hizi mara nyingi zinatoka nje ya nchi, lakini sasa kumekuwa na tabia ya uzalishaji wa bidhaa feki pia ndani ya nchi yetu. Athari zake ni nini? Kwanza, hatuna uhakika wa ubora wa bidhaa hizo, maana yake zitaathiri afya za Watanzania, za walaji wananchi. Lakini pili ni wakwepaji wa kodi. Tumeona jinsi ambavyo wenzetu hapa wanalipa kodi stahiki kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini athari nyingine, kukwepa kuchangia mnyororo mzima wa thamani pamoja na ajira. Sisi kama wizara kupitia Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission FCC, tuna kazi kubwa ya kudhibiti bidhaa bandia na bidhaa feki kwa kushirikiana na mamlaka za tawala za mikoa na halmashauri, na nashukuru kwamba kaimu mkuu wa mkoa ametuhakikisha ushirikiano huu, na kwa sababu ndugu yangu Mlokozi amesema na tumeshapata haya changamoto kwenye viwanda vingine vya bidhaa za vinywaji, tumeshawaelekeza FCC washirikiane sasa na viongozi katika ngazi ya halmashauri kuhakikisha kwanza tunaona bidhaa hizo bandia na kuzikamata, lakini pia wale wanaozalisha ndani ya nchi na viwanda hivyo navyo pia tutavisaka kuhakikisha tunawaelekeza sasa warasimishe. Hatukatazi watu kufanya biashara, lakini tufuate taratibu, kanuni na sheria za nchi hii. Na kama wewe unataka kuwekeza, nimewaambia na TRA, twende tujisajili, rasimisha biashara yako, watakusajili vizuri na kukupa hata grace period ya kuanza kulipa kodi. Na hii pia ni kwa wafanyabiashara wote, tusajili, turasimishe biashara zetu. Usifanye biashara kwa kificho, vichochoroni, utapata shida, halafu utaonekana kama unaonewa. Sisi serikali tumeshasema hatutaki harassment katika ngazi yoyote, kuanzia kwenye halmashauri mpaka juu. Tusiwahasi wafanyabiashara, lakini tuwasaidie. Na tunaomba na ninyi sekta binafsi muwe tayari kushirikiana na serikali kwa kuja kwetu kurasimisha, na sisi tutakusaidia. Kama tulivyosema, SIDO watakusaidia namna ya kufanya biashara vizuri, TRA watakusaidia kukadiria mapato yako, lakini halmashauri hao watakusaidia kukupanga kama ni maeneo ya kufanya biashara, kwamba kama unataka kuwekeza kiwanda tutakupa maeneo.
Mpango tulionao ni kujenga store godown kubwa ili kuweza kuzalisha mzigo mkubwa na kuwekeza nguvu kwenye soko. Mpaka sasa kiwanda chetu kina jumla ya wafanyakazi 216, lakini huwa wanaongezeka mpaka kufika 302. Kumekuwa na changamoto mbalimbali, baadhi yake ni hizi zifuatazo: ushindani mkubwa sokoni na soko kuingiliwa na wazalishaji wasio rasmi, ingawaje hii imekuwa chachu ya kutuhamisha, kutufanya kuwa wabunifu katika namna ya kuhakikisha tunaipeleka kilicho bora sokoni. Mapendekezo na ushauri. Tunaomba serikali iongeze ushirikiano kwa wawekezaji hasa wa ndani na zaidi Ya mamlaka zote ambazo ni wadau wa biashara na uchumi, kuwa karibu na kutoa elimu juu ya nafasi zao biashara ama kupanua ili kuleta ushindani chanya kibiashara na maendeleo katika nchi yetu.
Mkoa wa Manyara ni mkoa wenye fursa nyingi. Mkoa wa Manyara ni mkoa ambao umeendelea kuonekana ni mkoa mpya. La hasha, mkoa wa Manyara sio mkoa mpya, ni mkoa wa siku nyingi na unaendelea kuchakaa kwa kuendelea kuonekana ni mkoa mpya kwa hujuma za watu tofauti tofauti. Tukuombe na tunaiomba serikali. Tuna imani kubwa sana na serikali yetu ya awamu ya sita kwa namna ambavyo inawashika wafanyabiashara. Mheshimiwa Naibu Waziri, mkoa wa Manyara una ardhi kubwa ya kutosha ya kuwekeza. Tukuombe utusaidie wafanyabiashara wadogo wadogo, tusaidie kuwashika waendelee kusonga mbele, na hapa Manyara ni sehemu salama.